Mwezi mtukufu wa Ramadhani unaelekea ukingoni, ambapo katika kipindi hichi waumini wa Kiislamu wamehimizwa kutoa zaka kwa watu wasio na uwezo ili kukamilisha funga zao. Mwandishi wetu Hasna Ali ana taarifa zaidi.
Swala la kutoa zaka ni jambo la kutekelezwa kwa waumini wote wa Kiislamu duniani, kwani kipindi cha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuelekea katika sikukuu ya Iddi El Fitri ndiyo muda wa kufanya jitihada ya kutimiza ibada hiyo. Alhad Musa Salum, yeye ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, anafafanua kwa kina jambo hilo.
Jambo lingine pia, kwa kila aliyeshiriki ibada tukufu ya funga anatakiwa atoe zakatul fitri. Zakatul fitri ni chakula, hutolewa chakula kile hasa kinachopendwa katika ule mji. Kama watu wanapenda zaidi mchele, ina maana utatoa mchele. Kama wanapenda si miogo au mbaazi, lakini kwa kanda hii yetu chakula kinachopendwa zaidi ni mchele. Unajitolea wewe mwenyewe, unamtolea mkeo kama una mke, watoto wako, familia, hata watoto wa kazi wote waliokuzunguka ambao wako chini yako, unawatolea hiyo kilo 2 au kilo 2.5, kila mmoja unamtolea kwa kila kichwa. Inatolewa hii zakatul fitri kabla ya swala ya Idi kuswaliwa, ama siku moja kabla au siku mbili kabla. Usiitoe baada ya sala. Ukiitoa baada ya sala inakuwa ni kama sadaka nyingine zinavyotolewa. Kwa hii zakatul fitri ni kitu muhimu sana kwa kila aliyefunga, na lengo lake tumeelezwa ni tu'matun lilmasakin wa tuhuratun lisaim, yani iwe ni chakula kwa aliyefunga, kwa maskini, iwe ni chakula kwa maskini, kwamba asipatikane maskini ambaye hana chakula siku ya Idi. Kwa hiyo ikiwa kila mmoja atafanya hivyo, hatutakuwa na mtu ambaye ataomba chakula siku ya Idi. Kila mtu nyumbani kwake pilau itanukia, biriani na kadhalika, kwa sababu kila mtu ana chakula, kila mtu ana mchele. Kwa hiyo ukitoa zakatul fitri ukatoa na ziada pia, mtu apate nyama, apate kuku na kadhalika, ni bora zaidi. Lengo lake ni kulisha chakula maskini siku ya Eid, kila mtu awe na furaha ya moyo. Lakini pia zakatul fitri inakutoharisha wewe mfungaji kutokana na yale ambayo ulioyakosa katika saumu ya Ramadhani. Kuna mambo, kuna vidonda vidonda katika ibada zetu hizi. Kwa hiyo ukitoa hiyo zakatul fitri ambayo ni chakula kama tulivyosema, unajitolea wewe na wengine, ile inakwenda kukutakasa kutokana na yale ambayo yaliyokutokea hali ya kuwa umefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo zakatul fitri tuitoe kwa kila mmoja, ni jambo la msingi sana ambalo linaambatana na ibada tukufu ya funga. Zakatul fitri, bahati nzuri ni kwamba utaratibu unasema ukiwa na chakula chako wewe kwa siku ile, kile kilichozidi ndicho unachotoa. Una chakula wewe, chakula usiku ule wa Eid, sasa kile kilichozidi ndipo unakuja unatoa. Kwa hiyo ni utaratibu ambao ni utaratibu shirikishi wa kuwafanya waumini hawa asipatikane mtu ambaye hana chakula siku ile. Kwa hiyo tukiufanya katika utaratibu huo, basi kila shaka tutaona kila mtu ameguswa na ile zakatul fitri kwa namna moja ama nyingine.
Tungo la neno kutoa ni moyo na wala si utajiri, nayo imebeba tafsiri nzito kwa watoaji iwapo swala hilo limetekelezwa kwa umakini, kwani linapelekea kupata faida kubwa sana kwa anayetimiza sheria ya dini.
Na faida kubwa tunayoambiwa na mashehe wetu ni kuzitakasa zile saumu zetu. Kwa sababu kama unavyojua unavyofunga mtu kunakuwa na mambo madogo madogo ambayo yanakutokea kibinadamu ambayo yanakuwa yako nje ya uwezo wako. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka hii kwa ajili ya kutakasa ile saumu zetu. Vile vile ile saumu inakuwa katikati kati ya mbingu na ardhi. Sasa unapotoa ile zakatu fitri, basi saumu yako inakuwa clear kabisa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Faida zake ndio hizo ambazo kusafisha somo yako iwe takatifu. Kwa hiyo inakuwa ni muhimu, na kile ambacho ulichokuwa kwenye familia yako kukitolea.
Faida za kutoa zaka, mtu anayetoa zaka basi Mwenyezi Mungu amuona zaidi umpa, kwa sababu anapotoa naye Mungu anamuongezea. Sio yule anayekuwa hatoi, bora awe nacho kuliko kumpa Muislamu za mwingine hana kuomba hawezi, lakini unapotoa kumpa unapata thawabu zako nyingi tu.
Watoaji tunaamini tukitoa zakatul fitri tunaongezewa ziada zaidi ya ile tuliotoa.
Katika hatua nyingine, Sheikh Alhad amesema ibada ya kitaifa ya sikukuu ya Iddi El Fitri itasherekewa kitaifa mkoani Geita.
Mwaka huu kama ilivyokwisha tangazwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu kwamba swala ya Iddi El Fitri kitaifa itaswaliwa mkoani Geita. Kwa ni fursa nzuri kwa Waislamu wa kanda ya Ziwa kushirikiana na Waislamu wenzao pale mkoani Geita.
Lakini katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kama kawaida, swala ya Idi kimkoa itaswaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja tarehe 17 siku ya Ijumaa au tarehe 18 siku ya Jumamosi, inategemea muandamo wa mwezi. Kwa hiyo katika viwanja vya Mnazi Mmoja pale majira ya saa 1:30 asubuhi swala hii itasimamishwa, ambapo Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, makamu wa rais Mheshimiwa Mohamed Gharib Bilal, tunataraji kujumuika pamoja nao, waheshimiwa mabalozi, viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa dini. Tutaswali kwa pamoja swala ya Idi kimkoa katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Mimi ni Hasna Ali, Mlimani TV, elimu kwanza.